Nyayo za Paka Season 1, Operation Geneva, sehemu ya 8. Riwaya hii imeandikwa naye Richard Mwambe, anapatikana kwa 0766 97 48 65. Sauti inapenyeza masikioni mwako ni yake Fadhili Kirundwa. Simulizi hii inapatikana katika channel ya SimuliziClub. YouTube tunapatikana kama SimuliziClub. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Instagram na Facebook tunatumia jina la SimuliziClub. Usiache kutufollow. Chris alibaki kitini. Ujanja wake wote ulimwishia. Hakujua la kufanya. Mtihani uliomkabili ulimshinda uwezo wa kufikiri. Kamanda Amata, Madam akaita. Balozi Mahmudi akashtuka kusikia jina hilo ambalo daima alilisikia kama riwaya tu. What? Kamanda Amata? Mahmud Zabak akawa kama mtu alipigwa na shoti ya umeme. Aliposikia kwa katika chumba hicho alikuwamo mtu huyo ambaye ni tishio katika harakati za kiintelijensia ndani na nje ya Afrika, aliyetatua migogoro mingi mikubwa na mizito, asiyeshindwa kitu, mwenye uwerevu uliopita kiwango cha binadamu wa kawaida. Katika hali isiyo kawaida, balozi alianza kutoka na jasho jingi. Akaondoka bila kuaga na kurudi ofisini kwake, huku akiwaacha watu hao wakitazamana kwa mshangao. Twendeni kazini. Chris, taarifa yako ni kute juu ya meza hii jioni leo, Madam S akamwambia, na kutoka katika ofisi ile akifuatwa na Chiba, Amata pamoja na Jina. Wakatoka kwa pamoja nje ya ofisi hiyo. Ingekuwa ndo zile moves za DJ Mark ungesikia din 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 din. Kamanda, fanya kazi sasa. Chiba, mpe msaada wa karibu na unaohitajika ulimwengu wa sasa. Jina, utalinda mikia hao wahuni, kila nukta unijulishe. Akaingia katika gari na kuondoka eneo lile. Amata, Jina na Chiba akabaki wakitazamana. Tukio hilo kwao lilipita kama onyesho la tamthilia katika runinga. Ghafla Amata akaanza kucheka na kisha wote wakafuatia kucheka. Madam leo kawaonyesha wale jamaa lao. Tangu nimeanza kufanya naye kazi, hii mara ya kwanza kumwona katika hali ile. Pale mimi nimesoma kitu fulani. Huyu balozi anaweza kuwa anajua mpango wote na mchezo huu pamoja na kijana wake. Sasa Chiba, fanya kila ujanja wako, unase nyendo zao zote leo wale wawili, utajua la kufanya. Halafu Jina, utakaa katikati yetu, uwe tayari kutoa msaada upande wote. Kamanda naye akapanga kikosi chake kwa uzuri zaidi. Okay. Sasa wote tutatumia saa hizi hapa ambazo zinafanya kazi na simu hizi hapa. Akawakabidhi kila mtu mmoja simu yake na saa ambayo ni screen touch. Kisha hii saa imefungwa GPS, inaonyesha kila mahali ulipo, na ukitaka kujua mwenzako yuko wapi, chukua simu, kisha hapa katika search bar andika namba zake za utambulisho. Ni sekunde 3 tu itakuonyesha wapi alipo. Sawa sawa, Chiba akauliza. Baada ya hapo akawapa maelekezo. Chiba, nakuamini sana, lakini huwa unanishangaza. Hivi vitu huwa unavibuni saa ngapi? Nitakujibu, lakini kwa sasa ukipatwa na shida na unahitaji msaada wa haraka, zungusha pete hiyo juu ya saa na uelekeo kinyume cha saa, kisha vuta nje pini ya kurekebishia. Hapo sisi wengine vioo vya saa zetu vitakuwa vikiwakawaka mwanga mwekundu, na zikifanya mtikiso hafifu mara kwa mara, tutajua kuna mtu ana shida na nani yuko wapi, na tutaona jinsi ya kumsaidia. Asanteni na kwaherini. Ili kuepusha usumbufu, hiyo simu ni nyembamba na unaweza kuivaa kama saa. Mikanda yake hii hapa, akawapatia na kisha akaingia kwenye gari. Kazi njema, tutaonana Mungu akitukutanisha kama ni mapenzi yake. Kisha akaondoa gari kwa kasi na kuleta eneo hili la maegesho la ubalozi. Kamanda Amata alimwangalia kwa makini sana Chiba mpaka alipopotea kwenye upeo wa macho yake. Akamgeukia Jina, akakutana macho mazuri ya binti huyo, akashusha pumzi ndefu. Sasa mtoto mzuri, unasemaje? Si unajua nilivyokumisi mpenzi. Jina akaanza soga zake. Kazi kwanza, hayo mengine ya kumisiana baadaye, Amata akamwambia Jina. Najua, lakini mwenzio na hali mbaya, nisaidie msaada kwenye tuta ili akili yangu ikae sawa kichwani. Akamkumbatia na kumbusu. Kamanda Amata akapata ganzi ya dharura, ukizingatia ni kweli binti huyo ni kitambo kirefu tangu aushike mwili wake ukiwa bila nguo. Twende hotelini kwangu. No, hotelini kwako sio salama. Mimi ndo ninakwambia twende kwangu. Jina akageuza kauli. Si salama kivipi? Kamanda akauliza. Ni kazi yangu kuhakikisha usalama wako kamanda. Unajua wewe ni mtu muhimu sana katika nchi yetu na idara yetu. Hatutapenda kukupoteza mapema.
Laiti kama tungekuwa na uwezo, basi tungemwambia hata Mola akuachie roho yako isizeeke. Usife, uwepo tu kama Terminator. Jina akaongea kama mtu asiye na ufahamu wa nini aliloongea, ama atakabaki kucheka. Haya bibi, kwa kuwa jukumu lako umelitimiza, basi twenzetu. Naye atangulia? Akamuuliza mwenyeji. Akajibu huku akimwachia na kuingia kwenye gari yake. Kamanda naye akaingia katika gari nyingine na kuingia barabarani. Akampa nafasi ya magari manne katika safari, na safari ikaanza. Dar es Salaam. Kikao cha watu wasiozidi wanne kilichukua nafasi katika hoteli mojawapo katika jiji la Dar es Salaam. Hakikuwa rasmi, lakini tungeweza kukiita cha dharura. Mheshimiwa Kanayo aliwaita washirika wake kama anavyojulikana kwa jina lake ambaye ni Master Plan. Lakini leo hii alionekana kukosa utulivu kwa namna fulani. Juu ya kiti alichokalia alikuwa akibadili kila aina ya mikao kila sekunde pitayo. Wajumbe walipotulia kikaoni, akawaeleza lile alilowaitia. Jamani, nimewaiteni hapa haraka haraka, kuna jambo zito la kuamua sisi na washirika wenzetu. Inaonekana kuna mambo yetu ambayo tunayafanya dhidi ya fedha na wavuja jasho hapa nchini na kuficha huko ghaibuni. Sasa tusipokuwa makini tunaumbuka. Kanayo akawaeleza wenzi wake huku akijifuta jasho mara kwa mara. Kwa nini kiongozi? Mmoja aliuliza. Tumemuua Masawe na wengine kadhaa ili mambo yetu yaende, kwa kuwa yeye alikuwa ni mwiba kwetu na alikuwa tayari kuitoa siri yetu. Lakini jamani, mimi sijui kama alifanikiwa au vipi, kwa maana kuna habari ambayo inanichanganya akili mara 10 zaidi. Kanayo aliongea. Tujuze kiongozi ili tuchukue hatua mapema. Mjumbe mwingine alionekana kuwa na ushawishi mwingi akamwambia maneno haya kiongozi Bwana Kanayo. Nimepata taarifa kuwa idara nyeti ya usalama wa taifa TSA iko kule na inafanya uchunguzi wa sakata zima la mauaji ya Masawe na kitu gani kilichosababisha kifo chake. Kanayo aliposema hayo, kila mjumbe wa mkutano ule alichanganyikiwa ghafla, huku akiwaza lile na huyo aliwaza lile. Tumeumia, tunafanyaje sasa? Mwingine akaropoka. Hakuna jinsi hapa, ni kupoteza ushahidi wote uliopo. Kila anayejua hili tumfute ili tule vizuri. Sikilizeni, wale jamaa kule wamepewa masaa 96 wakamilisha kazi. Kwa maana hiyo sisi tutumie masaa 48 tuondoe kila kinachoitwa mzizi wa fitna. Kanayo aliwaeleza wajumbe huku akiwatazama mmoja mmoja. Sasa yeye Mahmudi na kijana wake wanatuweka vipi sisi? Mjumbe wa kwanza akauliza tena, huku akionekana kukosa utulivu, kwani alikuwa akihema kwa haraka haraka. Mahmudi ndiye kaleta taarifa hizi na Chris amepewa likizo ya dharura. Tutatokea wapi? Kanayo akaeleza kwa kukata tamaa. Haina tabu, twende tutoe hela yote benki na tuingize kwenye biashara zetu ili wakosa shahidi. Hiyo haitasaidia hapa. Kama inawezekana ni kuwakomesha kabisa hawa wanajiita wadudu gani sijui, na ningewajua ni akina nani hao. Kanayo akasema. Unajua hichi kitengo watu wake kuwajua ni tabu sana, ijapokuwa wanaweza kuwa miongoni mwetu. Kwa mtindo huu kuwakomesha tuwezi, kwa maana hawatujui, hatuwajui, ila nafikiri tukiwapa pesa mbona kama wanatulia. Mwingine akatoa wazo ambalo lilikubaliana na kila mmoja. Lakini tutawapaje pesa kati hatuwajui? Kanayo akaonyesha mashaka. Ah, simple. Mpaka sasa Balozi Mahmudi anajua, Chris anajua. Kwa nini tusiwapatie? Mimi nafikiri tukiwasubiri warudi huku tutachelewa. Tufanye hiyo kazi huko huko ili wakirudi hapa wao wamepoa. Lakini swala la yule binti tunafanyaje? Mjumbe akaeleza. Kuhusu yule binti nafikiri tumpige sumu tu, kwani anaweza kutuletea shida kwa sababu kishajua kila kitu katika mtandao wetu. Kanayo akamaliza. Na binti wa Masawe je? Ah, hana madhara. Tutakutana huko huko tukifika. Kikao hicho kilichochanganya wajumbe kwa ajenda zake kilikamilika kwa takriban masaa 3 na maamuzi ya kikao yakapelekwa kwa Mahmud ili apate matekelezo ya haraka. Chris alitulia tuli kama maji mtungini. Hakuwa na la kusema zaidi ya kujawa na mawazo mengi kichwani mwake. Alipanga, akapangua, akafikiria lile ambalo lime au litamtokea. Hawa jamaa hawana uhakika wanachofikiri juu yangu. Nitahakikisha vipi hilo? Maana nikibumbuluka sijui hatima yangu. Mawazo yalimsonga huku akichukua vijiwe na kurusha majini. Mara nyuma yake kulisimama mtu. Kivuli chake kilichotupwa mbele kwa jua la jioni kilimfanya Chris kutambua ni nani mtu huyo.
Ben akaita. Ya man, vipi, mbona umeniita huku pwani halafu nikajua utakuwa na matoto mawili makali ya kitasha tuyakamue leo? Dreadlock Ben akazungumza ili hali hajui kichwani mwa swaiba yake kuna jambo gani ambalo limemkuta. Chris akasimama kutoka pale alipokuwepo akamgeukia Ben na kutazamana uso kwa uso. Sikia Ben, watu wa usalama waliofika hapa wameshangamua mambo mengi sana pale ofisini. Hivi ninavyokuambia nimepewa likizo ya ghafla. Sipo kazini kwa kipindi kisichojulikana na naamini hili litaniweka pabaya. Mbaya zaidi, wameamua kufanya kazi wenyewe, hata shirika la upelelezi la hapa Uswizi wameomba waachie wafanye wenyewe. Chris alimwambia Ben. Ben akainama kwa muda huku akichorachora mchanga kwa kiatu chake. Sikia Chris, wewe unatetea nini pale? Uhai wako, pesa yako au kitu gani? Mheshimiwa Kanayo na vigogo wenzake kutoka kwenu huko wana mabilioni ya pesa ambayo wameyaficha huko, na ndio nayapigania. Ninyi mnaotumika kama walinzi katika hili na kuonesha njia za hapa na pale, mmelipwa pesa nyingi sana vile vile. Shida yako nini? Hata wakiwakamata na kuwashtaki we huguswi. Chris, we ni mpiganaji. Acha kazi kama unaona hali ni mbaya, kisha njoo shamba tufanye kazi. Ulikuwa ushauri wa Ben kwa Chris. Chris akatafakari kwa kina huku akikosa jibu. Okay, ipo hivi. Mahmud anataka tukutane kwa siri leo hii. Yeye, mimi, wewe na Skoto. Tukutane wapi? Ben akauliza. Labilot leo saa 3 usiku na kikao cha siri sana, Chris alimwambia Beni huku akinyanyuka akimtazama Beni usoni, kisha akamuuliza, bibi, yule malaya akasema lolote? Hapana, hajasema, Ben akajibu. Okay, hana haki ya kuendelea kuishi, yule ndiyo kaharibu mambo yote, Chris akalalamika huku akitembea kwa hatua ndogo ndogo. Mbele kidogo akasimama na kugeuka, akamwona Ben akiwa kasimama pale pale. Masawe alimlaghai yule binti mpaka akatoa ile orodha. Orodha? Ben akauliza, kisha akaanza kumfuata Chris. Ndiyo orodha, Chris akajibu. Mbona unanichanganya? Yule binti kule bandani ndio katoa hiyo orodha. Orodha ya nini? Maana mimi nimeambia nimbane anipe siri aliyompa Masawe. Ben akaongea kwa jazba kidogo. Sikia Ben, ipo hivi. Masawe baada ya kujitoa kwenye mpango wa vigogo wa kusafirisha mabilioni tunayaficha huku, baada ya kule Dodoma wabunge kulivalia njuga swala hilo, yeye akaamua kujitoa, lakini kujitoa kwake kukatiliwa mashaka. Ukizingatia yeye ni mwanausalama, kazi yake haikuwa kubeba hayo madola au hayo marundo kama mashilingi, ilikuwa ni kuhakikisha tu usalama wa mambo yote. Akakoa kidogo, kisha akaanza kutembea taratibu kuelekea kwenye gari ya Ben. Baada ya hapo akaendelea kueleza. Serikali ya Uswizi ilipopata taarifa kutoka serikali ya Tanzania ikamwomba mheshimiwa waziri anayehusika kuwasilisha orodha ya vigogo wote wanaoficha pesa huko Uswizi ili benki ya Uswizi zishirikiane kusema ndio au la, na serikali ya Tanzania ichukue hatua dhidi yao. Mimi na Masawe tukapewa taarifa kiofisi kutoka Dar es Salaam, lakini mimi nikawa naipoteza potezea kutokana na kauli ya waheshimiwa baada ya kunipigia simu, lakini Masawe aligoma kabisa, na hapo ndipo akajitoa kwenye mpango. Na taratibu za ule mpango, msaliti lazima auawe ili wengine wapone. Chris akamaliza. Mgahawa Egg Harbor wiki mbili zilizopita. Chris, kama kuna dhambi ambayo ni mbaya viongozi wetu wa serikalini wanaifanya basi ni hii, ambayo mimi na wewe tunaijua vyema na tunailinda kwa nguvu zote. Masawe alimwambia Chris wakiwa wameketi katika mgahawa huo uliopo katikati ya jiji la Geneva. Ipi Masawe? Chris akauliza. Ipi? Ina maana hujui? Mimi nimeamua kujitoa kwenye mtandao. Viongozi wetu hawana nia nzuri na taifa au wananchi kwa ujumla. Mali asili wanaziuza, kodi za wananchi wanazifisadi, mabilioni ya pesa wanaficha huku, hayana kazi. Wakati watoto wetu Tanzania hawana madawati shuleni, vitabu vya kiada na ziada ni shida, mahospitali hayana madawa, walimu mishahara duni. Chris, hapana. Mimi simo katika hilo, Masawe alilalama. Sikiliza Masawe, unajua yamini uliokula katika hili na utaratibu wake, na wameona yaliyotokea wengi waliotangulia kujitoa au kuvujisha siri na kusaliti kwa njia yote ile kilichowapata. Sikia Chris, sio kwamba sijui haya yote, nayajua. Wataniua kwa sababu hiyo, lakini nitahakikisha kabla hawajaniua nimewafichua. Na ninajua maisha yangu hayana zaidi ya saa 48, lakini nitakayemng'ang'ana nifuatilia.
Atakwenda yeye, sina masihara Chris. Masawe alibadilika sura. Masawe, achana na hilo, achana nalo kabisa. Bora ujitoe kimya kimya, lakini sio kujitoa kwa kuwafichua wao. Hawatakuvumilia hata kidogo. Alafu ujue wako wengi na utalizima tu wakati we unauzia kaburini. Chris aliongea kwa ukali, mara hii akiwa amesimama. Chris, mimi najua ninachofanya. Kulizima hawataliweza, na njia nzuri ya kulizima ni kuniacha mimi hai, ila wakinua tu ndio wamechokoza nyuki. Najua kupanga kazi zangu mwenyewe, unanifahamu. Sasa misimu, na ukitaka kawaambie tena, kawaambie na wafichua. Masawe alimaliza kuongea na kusogeza kiti huku akiondoka. Frederick, Frederick, Masawe, we Mchaga! Chris aliita, lakini Frederick Masawe alikuwa kama hasikii lolote. Aliingia katika gari yake na kuondoka eneo hilo. Hapo ndipo kazi ngumu ilipoanza. Watu wakaanza kunyoshana vidole, wengine wakilaumiana chini chini, wengine wakipanga mbinu chafu za kuua soo hilo, huku wananchi nao wakipaza sauti zao zisizokuwa na msikilizaji kuwa watu hao washikishwe adabu. Ndipo kiongozi mmoja alipojitoa kuahidi kuwafichua siku si nyingi, lakini siku mbili baadaye alipata ajali mbaya ya gari na kupoteza maisha. Sauti zenye kukera za wananchi wenye uchungu wa maisha na kilio cha haki zilipasua ngoma ya masikio ya Mheshimiwa Kanayo, kana kwamba walimjua kuwa yeye ndiye kinara wa uchotaji pesa. Alitengeneza mikataba ya kilaghai na makampuni makubwa yanayokuja kuwekeza nchini, kisha kupindisha miamala ya kodi, akiwaahidi wahusika kuwapatia pesa iliyotakata, akisaini na mikataba hewa na kuingiza kandarasi hewa bila aibu, akijenga barabara hewa vile vile zisizoonekana kwa macho. Kwa ulimi wake mtamu aliweza kumlamba kila alileta jeuri kwa kumchapa mamilioni kadhaa, kisha kuanua ngoma juani. Akiwa na swahiba zake kadhaa walifanikiwa kufanya kila hila kuivusha salama, wakayajaza matumbo yao. Kwao hawakuona vile midabwada ya watoto makabwela huko vijijini wakienda shule kupata elimu ya ngumbaru. Hawakuona walimu walivyokuwa kimaisha mpaka kuuza visheti shuleni badala ya kufundisha. Hii hapa pesa ya madawati. Kauli hiyo iliposikika, wao wakajibu, itengenezea akaunti izae kwanza ndio tufanye mpango. Waliojibiwa wakasema sawa mzee, wakaziweka kiengeni. Siku za kutekeleza lengo la kusudiwa ikifika, pesa haionekani. Akaunti nyeupe ikihojiwa kidole cha shahada kinakaa juu ya mdomo kwa sheria, funga domo lako. Ukiwa mbishi unachapwa na milioni kadhaa, unabaki umekenua. Ukijiita mzalendo unakatwa pumzi kwa njia inayostahili. Achana nao, walisahau kama ametupa kula wakajua kura, akawaambia washirika wake. Sasa kiongozi, huko nyumbani tunaweza kudhibiti hali hiyo, lakini vipi kwa ughaibuni? Maana tujapata habari katika masaa 6 haya. Sikia hili lisikupe tabu. Yule mwanadada tunayemhisi alitoa siri kwa Masawe kisha uawa. Kwa kuwa amekataa kueleza kiini cha mahusiano yake ya ghafla na marehemu, Kanayo alieleza. Oh, hapo sawa. Lakini sasa vipi kama alimpa orodha ya majina na tukabainika humo? Huo ni moto utawaka hapa? Mwingine akadakia. Wajua ndugu wajumbe, tumejipanga kikamilifu na hili sakata litazimwa kama moto kibatari. Watu muhimu wote tuna mkononi na wenyewe ni wahusika. Huyo aliyejifanya kimbelembele si ameshaanguka na gari na kesho anazikwa. Hizi ni nyayo za paka jamani, huwezi kuzifuata. Kanayo o Kanayo akawatoa hofu. Muda huo simu yake kaita. Oh, ndio Miss Moonlight. Akapokea simu hiyo kutoka Uswizi. Yeah, okay. Sawa nimekupata, nalifanya kazi. Akarudisha simu mahala pake. Vipi? Mjumbe mmoja akauliza. Hakuna taabu sana. Niombe tuahirishe hichi kikao mpaka baadaye saa 12. Kanayo akatoa kauli yake. Saa 12? Mbona nyingi sana hizo mzee? Mjumbe mmoja akawasiwasika. Hayo yote ni kwa ajili ya hili hili, kuna dharura kidogo inabidi nishughulikie ya haraka sana, akaeleza. Kisha akamchukua mjumbe mmoja na kwenda naye chemba, akamnong'oneza jambo fulani, wakaagana. Katika ofisi fulani Dar es Salaam, Mr. Pankyo Pankililo, Mtanzania mwenye asili Kiasia, mmiliki wa biashara mbalimbali nchini, aliyekuwa mwenye majengo kadhaa makubwa na ya kisasa ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam, akiyapangisha kama maofisi kwa mashirika na makampuni mbalimbali.
Mchana huu ulimkuta akiwa katika juu ya kiti chake cha magurudumu, badala ya kugeukia katika meza yake kubwa ya ofisi yenye makabrasha kadhaa. Yeye aligeukia upande wa pili ambapo ulikuwa na dirisha moja kubwa la kioo lilomruhusu kuona mandhari nzuri ya jiji la Dar es Salaam ikiwemo bahari na majengo pacha ya Benki Kuu. Kichwa chake kilionekana kutotulia kwa namna fulani na akili yake ilionekana kutafuta mwafaka wa jambo au mambo yaliyogubika akilini mwake. Mara mlango wa ofisi ukafunguliwa, akaingia mgeni alimtarajia kufika. Mr. Pankyo akazungusha kiti chake na kutazamana na mgeni wake ambaye sasa walikuwa wametenganishwa na meza kubwa. Bwana Kanayo, habari za siku mheshimiwa? Pankyo alimsabahi huku akimpa mkono wake wa kulia. Nzuri japo si sana, na ndio maana unaniona leo na muda huu niko hapa, Kanayo akajibu. Nipe habari sasa, akamwambia huku viganja vyake akivikusanya pamoja mezani na kuvishikamanisha pamoja. Usiku wa kuamkia leo kule Geneva kuna mtu au watu waliovamia ofisi yetu, lakini hakuna kilichoibiwa au kupotea, Kanayo alieleza. Una hakika ni wezi au majambazi au ni watu wa namna gani? Kwa taarifa nilizozipata, hawajatambua mtu huyo au watu hao waweke kwenye kundi gani, lakini tungeita jambazi kwa kuwa alikuwa na silaha na watu kama watatu wampoteza maisha. Mr. Pankyo akatulia kimya kidogo, kisha akaendelea. Mr. Kanayo, kwani huko serikalini kwenu nini kinaendelea? Kwa sababu hapa nina taarifa kuwa kuna kikosi kimeenda kule Geneva kwa uchunguzi wa hili wimbi la ufichaji pesa. Huoni kama tumekalia kutikavu ambalo muda wote linakatika? Akaonyesha wasiwasi. Ni kweli usemalo, tumekaa na kamati kulitazama hili. Sasa hivi mkakati wetu ni kila anayeonekana kimbelembele kumuondoa tu, Kanayo akaeleza. Hilo sawa. Na vipi huko Geneva? Maana ninahisi huyo mtu aliingia ofisini atakuwa ni mpelelezi tu. Ulaya hakuna vibaka kama hapa kwenye Tanzania, lazima ni mpelelezi na kuna kitu anatafuta. Nina wasiwasi bado nafanya kazi ya kujua ni nani waliotumwa huko, ili kama vipi tuwashikishe kiasi cha mboga watulie. Nani anapenda kufa maskini nchi hii wewe? Mr. Pankyo alimweleza wazo lake Mheshimiwa Kanayo. Hauko mbali na yale ambayo tumezungumza kama kamati. Nilikuwa nataka nikujuze uamuzi ambao ni sawa na huo. Good comrade. Sasa mipango ipoje? Maana hao ni wa kufuata huko. Mr. Pankyo akauliza. Hapa nitaondoka na ndege ya saa 12 jioni ya leo kuelekea huko, Kanayo akajibu. Nenda kamalize kazi, kila taarifa unipatie ili tujue tunafikia wapi. Kwa lolote usisite kunijulisha. Pankyo alimaliza kuagana na Kanayo. Serikali inajifanya imekuwa kali mara hii, ili hali tunaochota mapesa tupo wengi. Tusema tunatofautiana matumizi na uhifadhi, akawaza Bwana Pankyo na kugeuza kiti chake tena kuelekea kule dirishani. Tukutane sehemu inayofuata.